Bwana Bwana mfalme wetu.
Yeye aliyezifanya mbingu na dunia, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Yeye aliyezifanya mbingu na dunia, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu.
10:15.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of God.
Kijana soma, kama hujasoma acha mimi nisome. Utasoma vitabu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia, usiyatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huu umekaribia. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. 12. Tazama naja upesi, na ujira wangu hu pamoja nami, kumlipa kila mmoja kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. 15. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na waabudu sanamu na kila mtu apendaye uongo na kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasoma kwa Kiingereza na kitabu cha Kiingereza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno langu la siku ya leo liko kwenye huu mstari wa 15.
The title of today came from the verse 15.
Mwambie mwenzako kwamba uko nje wako mbwa.
Tell your neighbor that outside there, there are a lot of dogs.
Nje wako mbwa.
Outside, there's a lot of dogs.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of God.
Huenda ukajiuliza mbwa ni akina nani?
Maybe you might ask yourself, who is those dogs?
Huenda ukajiuliza nje ni wapi?
Maybe you might ask yourself, where is outside?
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Huu ni ufunuo wa Yohana
This is a revelation that Apostle John saw,
ambayo aliyaona akiwa akizungumza na Yesu mwenyewe.
which he saw when he was talking to Jesus himself.
Yesu akawa anamwambia kwamba itafika wakati wa mwisho,
And Jesus was telling him that it will come, the last season, last time.
na wakati wa mwisho kutatokea mambo magumu sana.
And at the end of time, there will be a lot of bad stuff that will be happening.
Watu wataachana na ukweli ya Mungu.
People will live the truth of God.
Watu wataambatana na tabia za dunia.
People will live according to what the world wants them to live.
Watasahau ya kwamba kutakuwa na mwisho wa dhiki,
They will forget. They will forget that at the end of everything, there will be the hard time.
kutakuwa na mwisho wa kulia na kusaga meno.
And at the end of the time, a lot of people will cry.
Akawa anamuonesha mazingira ya mbinguni.
And Jesus was showing John how the atmosphere of heaven is.
Akaona mbinguni kuna hali ya ajabu sana.
And he was seeing that in heaven there's a good situation.
Kumejengwa mjengo usiokuwa wa kawaida.
And there is some good buildings.
Kuna lami zisizokuwa za kawaida.
And there's a lot of lamis.
Yesu akamwambia
And Jesus told him,
ya kwamba kwenye mji huu
at this city,
hakutakuwa wachafu,
there won't be anyone who is dirty.
hakutakuwa wazinzi,
There will not be anyone who go around sleep with men or husband, or anyone who does witchcraft.
hakutakuwa wachawi, hakutakuwa washarati.
There won't be anyone who do prostitution.
Ni Yerusalemu mpya.
This is a new Jerusalem.
Wazinzi hawataingia.
All those people goes around do some bad stuff will not enter.
Watu wa aina yote ya uchafu hawataingia kwenye Yerusalemu mpya.
All those people who go around and sin will not enter.
Yesu akamwambia, itaishia hapa.
And Jesus told them, this is not the end.
Sio wazinzi Tu,
Not only people who goes around and sleep with women,
lakini nje ya Yerusalemu mpya ambaye ni mbinguni,
but also out of New Jerusalem, which is heaven.
ambako kunaandaliwa wateule na watakatifu wa Mungu.
There's a place that you prepare heaven for those who live according to God's will.
Ndani ya mji huu kuna watu ambao wataingia,
Inside of that city, there will be some people who will not enter.
na hao watu wakaifananishwa na mbwa.
And those people, those were the one who were looking as dogs.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Yesu akamwambia Yohana kwenye mji wa Yerusalemu mpya ambaye ni mbingu,
And Jesus told John,
ambayo ni paradiso mpya,
in that new city, which is Jerusalem,
hakutaingia kinyonge chochote kile,
there won't be anything that is wicked that will enter that kingdom.
hakutaingia mbwa.
There will not be any dogs.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Unaweza kujiuliza mbwa ni nini?
You might ask yourself, what is dogs?
Kawaida ya mwana, kuna tofauti kati ya mwanadamu na mnyama. Tunapotoka katika maisha haya ya ulimwengu ama kifo,
In reality, there is a difference between human and animals.
sisi tunapokufa tunahamishwa,
If we die, we have been moved somewhere else.
nafsi yetu inaenda mahali pengine,
Our souls go somewhere else.
mwili huu ndio unakuwa unaingiwa na mauti,
Our bodies, it get into destiny.
lakini nafsi inakaa mahali.
But our souls, it stays somewhere.
Lakini kwa mujibu wa Biblia,
But according to the Bible,
mnyama anapokufa anapotea.
if an animal passed away, they are lost.
Bwana Yesu. Na kuna watu ambao wamefananishwa na wanyama wanapokufa.
And there are some people who are look like animals when they die. Hiyo simu naomba ifungwe.
Wanapokufa nafsi zao zinaonja mauti na hazitakufufuka tena.
Hiyo simu naomba ifungwe. Hiyo simu naomba ifungwe.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kuna watu ambao wanafananishwa na mbwa.
There are some people who the Bible tell them as dogs.
Wanapokufa wao wanakufa kwa mwisho kabisa.
When they die, they get lost.
Kwa sababu mnyama anapokufa
Because if an animal passes away,
hatarajii kufufuka.
there is not any hope for that animal to come back alive.
Tuone ni watu gani ambao wanafananishwa na wanyama katika Biblia. Tuone Zaburi ya 49 16 20. Zaburi 49 16 mpaka 20. Zaburi 46
Anasema 19 hadi 20.
16 mpaka 20.
We are going to read in Psalm
46.
49 49
49. No.
Anasema hivi, kama
16 20.
We are going to read in Proverbs 49, 16 to 20.
maandiko yanasema, usiogope mtu atakapopata utajiri na fahari ya nyumba yake itakapozidi, maana atakapokufa hatachukua chochote, utukufu wake utashuka ukimfuata.
Ndio. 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 Ndio.
Atakapojibariki nafsi yake alipokuwa hai, na watu wakamsifu,
Ndio. Ndio. Ndio.
ukijitendea mema, atakwenda kwenye kizazi cha baba zake, hawataona nuru hata milele.
Ndio.
Mwanadamu mwenye heshima, iwapo hana akili, amefanana na mnyama, watapotea.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa na pesa nyingi, unaweza kuwa uko tajiri mkubwa,
You might have a lot of money and you might be a big rich.
unajifurahisha kwa alama, kwa asilimia kubwa yoyote ile,
And you are very proud of yourself of having all those stuff.
lakini hauna mategemeo,
But you do not have any hope.
hauna matumaini ya kwamba hata kama mwisho wangu, maisha yangu yatakuwa na mwisho,
You do not have anything that you are hung on. Therefore, even though at the end of my life,
nikifa nitakuwa wapi?
if I die, where will I be?
Wako watu wa namna hiyo.
There is some people who live that kind of life.
ni matajiri kabisa, wanafurahia maisha kwa asilimia yote,
They're very rich. They're very happy with this life in 100%.
hawajali kifo, hawajali hukumu, hawajui watakuwa wapi.
They don't care about death. They don't care about judgment. They don't care about where they're going to be.
Biblia inawafananisha hata kama watajichukulia utukufu wao,
The Bible, those people, it sees them like those people take their pride about themselves.
wakifa wanafananishwa na wanyama wapoteao.
If they die, they are just like animals who get lost.
Mnyama anapokufa maana yake anapotea, hana matumaini tena ya kuishi maisha mengine.
When an animal dies, the animal gets lost. It doesn't have any hope to live anymore.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tukumbuke kwamba Mtume Yohana aliambiwa kwamba katika Yerusalemu mpya hakutaingia wachafu, wazinzi, washarati, wachawi na hivyo hivyo wako mbwa ambao wako nje ya mji yule Yerusalemu mpya.
We have to remember that Apostle John, when Jesus was showing him the New Jerusalem, he was telling him that there is not be anyone who is dirty or live according to the world who will enter in that kingdom.
Na kwa mujibu wa Biblia tumeona kwamba mtu yeyote ambaye hana matumaini, anajifurahisha maisha ya hapa chini ya jua, anafananishwa na mnyama anayepotea atakapokufa.
And according to the Bible, if anyone lives according to what he wants to live and he does not follow the word of God or the path of God, that person, the Bible tells us that that person is like an animal.
Na Yesu akasema kwamba wakati wa mwisho kuna mambo mengi ambayo yatatokea.
And Jesus said the last time, there will be a lot of stuff that will be happening.
Watu watajitenga na uwepo wa Mungu.
People will take themselves out of the will of God.
Watu watakimbilia anasa za dunia.
People will need to live according to the world.
Watu watakimbilia uchafu.
People will try and live according to what they want to live.
Watu watakimbilia uzinzi.
People will need to go around and do whatever that they feel.
Watu watakimbilia matukano.
People will need to curse all around.
Si kama itakavyokuwa siku za Nuhu,
Just like the days of Noah.
kama ilivyokuwa siku za Sodoma na Gomora,
Just like it was the day of Sodom and Gomorrah.
ndivyo itakavyokuwa siku za mwisho.
Likewise, it's going to be at the end of the time.
Siku ambayo hatujui mwana wa Adamu atakuja.
The day that no one will be able to know when Jesus will come.
Watu watajichanganya.
People will confuse themselves.
Tunajua kile kilichotokea wakati wa Nuhu.
Do you remember what happened by Noah times?
Hebu tuone kile ambacho kilitokea katika siku za Nuhu na Lutu.
Let us see what happened by the day of Noah.
Nisomee Luka 17:26-30.
Read Luke 17:26 to 30.
Yale ambayo yalitokea wakati wa Lutu na Nuhu kwa nyakati zile ndivyo yatakavyotokea wakati wetu leo.
The same stuff that happened by the time of Lot and Noah, it will still happen the same stuff to us.
Tusome tuone kile kilichotokea.
Let us read.
Luka 17:26-30.
Luke 17:26 to 30.
Luka 17:20 hadi 30.
26.
26 hadi 30.
Yes.
Anasema, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote.
Ndio. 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 Ndio.
Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kibiriti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote. 30. Vivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya Lutu, nyakati za Lutu na Nuhu,
The season of Lot and Noah,
watu walifurahia maisha.
people were very proud of their life.
Watu walikuwa na pesa.
People had money.
Watu walikuwa na majumba.
People had some good buildings.
Watu waliona ya kwamba katika hili hakuna lingine.
People, they thought that that is the end of everything.
Wakati wa furaha yao walijipoteza kabisa.
By the time of their happiness, they get themselves lost of the way of God.
Walioa kama tunavyooa, Waliishi kama tunavyoishi, lakini katika hali yao ya kuishi kuna jambo ambalo lilimchukiza Mungu,
They get Married as we get married today. They live as just we live today. But at the same situation, something that made God to be angry with them.
na hicho kabisa Mungu akasema katika hili,
And at that thing, Jesus said, I will not be patient.
kwa sababu mumeenda kinyume na mapenzi yangu,
Because you guys go against my will.
mumeenda kinyume na uumbaji wangu,
You go against the way that I created you.
kwa sababu mumeenda kinyume na mapenzi yangu mimi Mungu, nitashusha ghadhabu,
Because you go against my will, I will bring something down.
na hiyo ghadhabu ni moto wa kibiriti na mvua.
And that will be the fire. And the rain.
Tunajua ya kwamba kulinyesha mvua
We understand that there was a heavy rain.
na wote kabisa waliangamia.
And the people died.
Hawakujali yale yote ambayo Mungu aliyasema.
They didn't care about all those stuff that God was talking.
Kitu ambacho kilimchukiza Mungu kabisa,
The only thing that made God to be mad at them,
watu walifanya uzinzi.
people, they went around and sleep with men and women.
Uzinzi ulikuwa wa kupindukia.
Fornication, it was too much.
Uzinzi ulipindukia,
The fornication was at the high level.
na uzinzi usiokuwa wa kawaida.
And that fornication was not a normal one.
Mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke, mwanadamu kwa wanyama.
Man with man, women with women, human with animal.
Na hicho kilimchukiza Mungu.
And that made God to be mad.
Na anasema ya kwamba wakati siku mwana wa Adamu atakapofunuliwa,
And he said, by the time that the Son of Man,
kama ilivyokuwa siku ya Lutu na Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kwa wakati wetu leo.
like was it was by the day of Noah and Lot, the same situation it will be on our end time.
Yaliyopita kipindi kile, uzinzi usiokuwa wa kawaida, uzinzi usiokuwa wa aibu, uzinzi usiokuwa wa kujificha.
Those stuff that happened by that time, the same fornication, the same situation that people did not have a shy anymore, they did not have themselves.
Watu wanaacha mapenzi ya Mungu.
People, they go against the will of God.
Mwanadamu kwa mnyama,
Human and animal,
mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke.
man and man, women and women.
Hayo mambo yatakapotokea, tukumbuke ya kwamba tuko kwenye kipindi cha ujio wa mwana wa Adamu.
All those stuff when it happened, we have to remember that we are at the end of time.
Tunapoyaona mambo ya hayo, tujue ya kwamba mwana wa Adamu yuko karibu.
If we see all those situations, we have to remember that the Son of Man is near.
Hatutaki kusubiria unabii mwingine.
We don't need to wait any other prophecy.
Tujue ya kwamba haya yanayotokea kwenye dunia ya leo yalitokea wakati wa Nuhu na Lutu, na yalimchukiza Mungu.
We just have to understand all this stuff that is happening. It has been happening since. And those stuff made God to be mad.
Na hayo Mungu akawaita wote wanaoyafanya hayo matendo watatupiliwa mbali, watachomwa, Bwana atashusha gharika.
And for those God, he called all those people who does all those stuff. And he told them, you are all gone, and you will be on the fire in hell. And God will bring something down.
Lakini wale ambao wako na utayari, gharika ile haitawakumba, haitawaua, kwa sababu Yesu Kristo ameisha kuja kufunuliwa kwetu, na wote ambao wako katika Yesu Kristo wamo katika safina.
And those who are ready, that's when it will not bother them. It will not kill them. Because Jesus Christ, it will already be open to us. And all those who are in Jesus Christ, they are in the ark.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Yesu Kristo ndiyo safina yetu ya siku ya leo.
Jesus Christ is the ark.
Yesu Kristo ndiyo makimbilio yetu ya siku ya leo.
Jesus Christ is the way that we have to run through.
Yote ambayo yanayopitika kwenye mitandao, kwenye maisha, tunaona mengi, tunasikia mengi.
Everything that is happening on the world, in our lives, we see a lot of stuff. We listen to a lot of stuff.
Ndoa za jinsia moja
There are marriage of the same genders.
yalipitika wakati wa Nuhu na Lutu.
It has been happening since.
Watu walioana kwa wenyewe kwa wenyewe.
People get married by themselves.
Niwaambie, ilifika hatua
And it reached at a point
kabla Mungu ajashusha nini gharika,
before God bring any judgment on the earth.
alituma malaika zake kwa Nuhu, si ndivyo mchungaji?
Yes. Before God sent his judgment, he sent his angels to Abraham.
Na alitumaka malaika aende, wakafika kwa Nuhu, Kwa Lutu samani.
He sent his angel, and those angels went to Lot's house.
Watu ambao walikuwa wanamzunguka Lutu waliwatamani wale malaika.
And those people around in Sodom and Gomorrah, they was like, okay.
Hawakutambua malaika ni watu wa namna gani.
They did not know if those people, they are angels.
Wakamwendea Lutu, hawa watu wametoka wapi?
And they went to Lot to tell them where those people came from.
Wakataka watembee nao,
And they need to do fornication with them,
kwa sababu uzinzi ulikuwa wa kupindukia, na ile hali ilimchukiza Mungu.
because the fornication was in a higher level. And that situation made God to be mad.
Na ndio maana kanisa siku ya leo inapoteza uwepo wa Mungu, inapoteza utukufu wa Mungu.
That's why the church at today's time, we have lost the power of God.
Kanisa linasahau utabiri ambao Mungu alionyesha kwa mtume Yohana,
The church already forget the prophecy that Jesus Christ shows to John.
akawaambia kwamba katika mji wa Yerusalemu mpya
And he told them to the city of New Jerusalem,
hakutaingia chochote kile kizinzi, hakutaingia yeyote kile kinyonge.
there will not be anything that's fornication, anything that is weak.
Na huko nje ya mji ule
And outside of that city, there are dogs.
wako mbwa. Ndugu yangu, acha nikwambie,
My dear friend, let me tell you,
wote tunaowaona wanafanya mambo kama na hayo
all those people we see, they go against the word of God.
hawana msamaha mbele za Mungu, kwa sababu ni chukizo mbele za Mungu.
They have no forgiveness in the eye of God, because all those stuff are the stuff that made God to be mad.
Tujue kwamba yote ambayo yanayopitika kama kanisa,
We have to understand everything that is happening as a church.
tujue kwamba ni matarajio, ni unabii ambao Yesu mwenyewe aliutoa.
It is a prophecy that Jesus himself has bring to us.
Tusifananishwe na mbwa.
We do not have to look like dogs.
Sisi tunakuwa na matarajio mengine.
We have some expectation.
Sisi ni watu ambao tumetengwa na dunia.
We have already be attached from the world.
Sisi ni watu ambao tumetengwa na dhambi.
God is trying to take us out from sin.
Na hivyo kwa sababu ya upendo wa Mungu anatuambia kwamba
And that because of the love of God, He needs to what?
watakatifu
Those people who live a holy life,
waendelee kujitakasa na wachafu waendelee kujichafua, kwa sababu wale ni mbwa, wanafurahia dhambi, wanafurahia anasa za dunia.
let us continue to live that life. And those who are dirty that does sin, let us continue to do sin. Because those are dogs. And they happy with their sin. And they are happy with the will of world, of this world.
Hata waambiwe kwamba hii ni makosa mbele za Mungu, hawatakubali.
And even though people that tell them this one is bad at the eye of God, they don't agree.
Wanasubiri jehanamu, wanasubiri moto wa milele.
They are waiting on hell. They are waiting on the fire.
Mtakatifu uliye hapa, endelea kujitakasa, endelea kujitakasa, endelea kujitakasa.
The holiness that I will just continue to be holy. Just continue to be holy. Just continue to be holy.
Kanisa limepoteza nguvu, kanisa limepoteza mwelekeo, kanisa inakosa kuambia watu ufufuo wa Mungu, kanisa inakosa kuambia watu utakaso, kanisa inakosa kuambia watu wokovu.
The church has lost its power. The church has lost its direction. The church forget to tell people about the resurrection of the church of Jesus Christ. The church forget to tell people about their holiness. The church forget to tell people about salvation.
Kanisa tunaikalia tumepotea.
We lost.
Ukiangalia dunia ya sasa, wokovu hauna nafasi tena.
If we look at today's world, the salvation does not place anymore.
Watu hawataki kuambiwa habari za mbinguni.
People does not need to listen to the news of heaven.
Watu hawataki kuambiwa mwisho wa dunia.
People does not want to listen about the end of time.
Watu wanaambiwa uchafu kwenda uchafu.
People, they all need to listen to prosperity and all those dirty stuff.
Watu wanaambiwa maanguko kwenda maanguko.
The only people, they need just to listen the thing that will lead them to live according to what they want.
Makanisa sasa hivi ni uchafu kwenda uchafu.
The church now, they just need to see dirty stuff.
Ndoa za jinsia moja zinaunganishwa.
Same marriage genders,
Mbwa kwa mwanadamu anaunganishwa.
dog and human,
Na hiyo Mungu anasema ni uchafu.
and all those stuff God said is dirty to him.
Na kutakuja gharika, kutakuja pigo.
And there will be something that will make us to cry.
Wote ambao watakuwa katika safina ambayo ni Yesu Kristo
Those people who will be in the ark, who is Jesus Christ,
wataangamia,
those people will not be judged.
wataangamia. Palikuwepo na uzinzi wakati wa Nuhu na Lutu.
There was fornication by the time of Noah and Lot.
Palikuwepo ulawiti,
And that also was the way that a man goes and sleeps with another man.
walikuwepo na uasherati.
And also fornications.
Hiyo ni mambo ambayo Mungu hakuyapenda.
All those people, all those stuff, God did not love it.
Uzinzi ni hali ya mwanadamu kutokuridhika, ni hali ya mwanadamu kufanya usharati nje ya ndoa.
Fornication is when a A human goes against his marriage.
Hiyo ndiyo uzinzi.
That is which we call fornication.
Ulawiti ni hali ya mwanadamu kwenda kufanya mapenzi na mwanadamu mwenzake wa jinsia moja au na nyama.
But also, some people, they just do any other type of fornication, which they go and men sleep with another man.
Na hiyo Mungu anakataa.
And all those stuff, God does not love it.
Watu wa Mungu, mabibi na mabwana, itafika siku ya mwisho
People of God, there will be the end of the time
ambayo tutasimama mbele za Mungu.
when all of us will go against God.
Haya yote ambayo yanapitia
All those stuff that we are going through.
yanatukumbusha ya kwamba mwana wa Adamu yuko njiani.
It's just reminding us that the Son of Man is coming.
Ulawiti unapitika, usharati unapitika,
Everything that is happening, the fornication, all this is happening.
watu hawamwogopi Mungu.
People does not scare of God anymore.
Na siku hiyo ya mwisho
And at the end of the time,
wote hao wanaofanya mambo hayo wanafananishwa na mbwa.
all those people who does all those stuff, they just be likewise like dogs.
Tunaambiwa kwamba tuendelee kujitakasa.
The Bible tells us just to continue to be holy.
Wachafu wazidi kujichafua, wazinzi waendelee kufanya uzinzi, washarati waendelee kusharatika, walawiti waendelee kulawitika.
Those people does sin, just continue to do sin. Those people does fornication, just continue. Those people do fornication, just continue. Those people does fornication, just continue.
Lakini itafika siku ya mwisho watalia na kusaga meno.
But there will be a time those people will cry.
Na Biblia inatushauri watu wa namna hao tusiwe na urafiki nao, kwa sababu nawaita ni wachafu.
That's why the Bible advises us. We don't have to have friendship with them because they're dirty.
Watu wa namna hiyo ndio watu ambao inawaita wachafu,
People who live their life, those are the people the Bible called the sinners.
watu wanaofanya mambo yasiyompendeza Mungu.
People who does the thing that does not go against God, again, just as God will.
Kanisa la Mungu, tuko kwenye wakati mgumu.
The Church of God. We are in a hard time.
Dunia inakuwa na mambo mengi, inatubidi tuombee uzao wetu.
The world has a lot of stuff. We have to pray for our generation.
Hatujui kile ambacho kinaandaliwa na watu wa ulimwengu kwa maisha ya watoto wetu.
We never know what to prepare for our families.
Maana sisi tutakapotoka, tusipoandaa kizazi chetu, kitaumia na kupotea.
Because if we leave, if we don't prepare our generation, we will have a bad generation and we will get lost.
Maana watu wa dunia hii malengo yao ni kupoteza mwelekeo wa watu wa Mungu, watoke kwenye uwepo wa Mungu waelekee kwenye uondo wa shetani.
Because the people of this world, their goals is to lose the direction to people of God, to leave from direction of God and go to the direction of the devil.
Na kitu ambacho wanapiganisha
And the thing that they're fighting against,
ni kuanza kupoteza uzao wetu.
it's losing our generation.
Uzao wetu ni sisi, uzao wetu ni watoto wetu, uzao wetu ni watoto wetu watakaozaa wajukuu wetu, na wajukuu wetu wazae wajukuu wetu wengine.
Our generation is our sons. Our generation is our child. Our generation is our grandson. And other generation after that.
Na sisi kama kanisa tusipojua malengo ya ibilisi duniani ni kututoa katika mapenzi ya Mungu,
And us as a church, if we don't know the goal of the earth on this earth, it's taking us from the God will.
ni kutupoteza na uwepo wa Mungu, ni kupoteza uzao wetu.
It's get us to get lost from God's atmosphere. It's lose our generation.
Tuombe Mungu uzao wetu usifananishwe na mbwa.
We have to pray that our generation does not look like the dogs.
Tuombe Mungu kizazi chetu kisifananishwe na mbwa.
We have to pray for our generation that they don't look like dogs.
Ni muda wa kumkimbilia Mungu,
It's the time to go to God.
ni muda wa kumlilia Mungu, ni muda wa kutafuta kujitakasa, ni muda wa kumwambia Mungu tuokoe.
It's the time to cry to God. It's the time to seek for holiness. It's the time to tell God, oh God, save us.
Maana inatubidi tujue kile ambacho kitakuja baadaye.
Because we don't know what's going to happen next.
Mungu anasema atashusha gharika.
God said that he will bring some rain.
Mungu anasema atashusha moto na kibiriti huko nje.
God said, I will bring the fire down. Outside there,
Yerusalemu mpya ambayo ni mategemeo yetu, ambao ni tumaini yetu.
outside of New Jerusalem. Those is our new hope. That is our new hope.
Sisi ambao hatuko mbwa
All those who we are not dogs, now we will enter into that kingdom.
ndio tutakaoingia ndani ya mbingu, ndio ambao tutakaa pamoja na Yesu.
And we will stay together with Jesus Christ.
Lakini na wale mbwa, wale ambao wako katika dunia, wale ambao wanafanya matendo maovu, wale ambao wanatembea chini ya ufalme wa giza, watakutana na changamoto, watasubiri jehanamu.
But those dogs, those people are in the earth. Those people that sin, those people who go just as the Satan, they will stay into struggling. They will wait on the hell.
Kanisa la Mungu, ni muda wa kumlilia Mungu.
The Church of God, it's the time to cry for Jesus.
Ni muda wa kumwambia Mungu atuokoe na dhiki hiyo.
It's the time to pray that God will save us.
Ni muda wa kumwambia Mungu atuzingire.
It's the time to tell God to help us.
Sio muda wa kucheza.
It's not the time to pray.
Maana watoto wetu tusipoandaa kwenye wito wa Mungu ama hofu ya Mungu, kesho wataangamia na kupotea.
Because if we don't prepare our generation to live according to what God wants them to live, then we're going to lose our generation.
Tusipoandaa kizazi chetu kwa hofu ya Mungu watapotea.
If we don't prepare our generation to fear God, they will get lost.
Na ndio maana hapa madhabahu hii nataka ni utakatifu.
And that's why this altar needs holiness.
Kwa sababu bila utakatifu hakuna kumpendeza Mungu.
Because without their holiness, there's no way that you can be good to God.
Kwa sababu bila utakatifu hakuna kuenenda na sawasawa na Mungu.
Because without holiness, there's no way that you can go as God wants you to go.
Tusifananishwe na shetani.
Do not be like the devil.
Tusifananishwe na mbwa.
Do not be like a dog.
Dunia iko kuelekea kuanguka.
The world is going to fall.
Dunia iko kuelekea kuanguka.
The world is going to fall.
Tufanye mapenzi ya Mungu.
Let us do the will of God.
Tumkimbilie Mungu.
Let us go close to God.
Gharika itakaposhuka,
When the rain will fall,
tujikute ya kwamba tumekimbilia Yesu Kristo ambaye ni safina yetu.
let us be in the ark whom is Jesus Christ.
Wote walio katika Yesu Kristo wamekimbilia safina nzuri.
All those people who are in Jesus Christ, they are out.
Na wote ambao walio nje ya safina hiyo ndio mbwa.
And all those that they are out of the ark, those people are dogs.
Na wote wanasubiria hukumu ya Mungu.
And they're all waiting on judgment.
Siku za mwisho watu watakimbilia mambo ya ajabu.
At the end of the time, people will run to terrible things.
Watu watakimbilia mambo ya dunia.
People will need to do just as the world wants them to do.
Watu wanakimbilia anasa. Watu hawataki tena kusikia injili ya wokovu, injili ya ufufuo, injili ya Yesu kurudi.
People will close their eye because they don't want to listen again the gospel of salvation of Jesus Christ.
Na Yesu anatuambia kwamba tutakapoendelea kuona mambo kama na haya, tujue ya kwamba yuko mlangoni.
And Jesus said, if we continue to see all those stuff, we have to remember that he is close by.
Kazi tuliyo nayo ni kuendelea kujitakasa.
The work that we have is just to continue to be holy.
Anasema kwamba wazinzi hawataingia kwenye Yerusalemu mpya.
He said, as all people does fornication, they will not enter.
Washarati hawataingia humo.
All those people who does fornication will not enter.
Wachawi na wazinzi na walevi hawataingia humo.
Witchcraft will not enter. People who drunk.
Yeyote aliye mchawi hataingia huko.
Everyone who was sorcery will not enter.
Yeyote aliye mzinzi hataingia huko.
All those who does fornication will not enter.
Yeyote aliye mchawi hataingia huko.
All those people who does witchcraft will not enter.
Ni muda wa kukimbilia safina.
It's the time to go to the ark.
Ni muda wa kukimbilia Yesu Kristo.
It's the time to go to Jesus Christ.
Ni muda wa kumwambia Yesu atuokoe.
It's time to tell Jesus, oh Jesus, to save us.
Ni muda wa kumwambia Yesu atufiche.
It's the time to tell God to hide us.
Ni muda wa kutuambia Yesu atupe macho ya roho.
It's the time to tell Jesus to give us the eye of the Spirit.
Ni muda wa kumwambia Yesu atusaidie.
It's the time to tell Jesus to help us.
Maana pasipo utakaso ni maangamizo.
Because without wholeness, we are going to cry.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus Christ.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tusimame kanisa.
Let us stand up.